Ambazo ziko nje ya nchi including Ujerumani ambazo tayari zinapambana kuhakikisha kwamba haya masalia yanarudi. Serikali yenyewe ya Ujerumani na taasisi zake tayari zipo katika makubaliano ya kurejesha. Lakini la tatu, hata serikali yetu imeshaunda komiti ambayo ni national committee. Inaweza ikawa kwamba komiti haijakamilika, lakini jitihada za kuiunda tayari zimeshafanyika na inaendelea kufanya kazi. Sasa tatizo sio masharti, tatizo ni kuandaa utaratibu wa urejeshwaji wa masalia. Na katika kuandaa hizo, na ndio maana kwamba tunapoenda kuomba au kuwaandikia Ujerumani, hicho sio kuwaandikia kuwaomba, ni yale makubaliano. Tunakubaliana vipi na Wajerumani na hayo tunayarudisha vipi ili kuweza kuhakikisha kwamba haki ya kila mtu inatekelezwa. Na nitaliunganisha na lile la kuomba fidia ambalo zipo nchi ambazo zimejaribu kuomba fidia na zimefanikiwa. Mojawapo ni Namibia, ambao wale wa Herero ni kwamba waliumizwa sana, waliuawa karibu nusu ya familia, na serikali iliamua kuchukua jitihada na tayari walilipwa kulingana na jitihada walizozifanya. Wenyewe hawakufanya nani, walienda mpaka mahakamani, mpaka kushtaki. Kwa hiyo na sisi itaenda kwamba ndio ninachosema kwamba tuwe na komiti ambayo ni ya kitaifa, na vile vile tuwe na komiti ndogo ndogo ambazo ni za kimkoa, kusudi tuweze kuna, kwa sababu lazima tuwe na standard, na ikiwezekana tuwe na sheria ambayo inaratibu haya marejesho, ambao watakuwa wanatoa nani taarifa back kwamba tumefikia hapa, tumegundua ili tume. Na la pili ndio ile alilokuwa naliongelea hapa Father, kwamba swala sio kurejesha tu, hata kuyatambua yale masalia kwamba ni mangapi yapo, yako wapi, yanafanya nini na yanarejeshwa vipi. Nalo ni kazi ambayo inapaswa ifanyike. Ndugu zangu, hii kazi sio ndogo kama tunavyofikiria. Kwa mfano, mimi nilienda chuo kimoja kinaitwa Tübingen, Ujerumani. Hapa tunapoongelea sana sana tunaongelea wale execution kwamba vichwa. Kuna watu walichukuliwa wazima wazima, the total skeleton, kwamba hipo na zipo museum. Kwa hiyo inabidi tuzidocument zote kusudi tunapodai tudai kitu ambacho kimekamilika. Tukidai nusu nusu tutarudi kudai tena, si watatuambia mlishachukua. Kwa hiyo we need a proper documentation. Kwa hiyo sio kwamba serikali imekwama. Serikali lazima ijiridhishe hiki tunachoenda kudai ndio hicho hicho, au tunadai nusu au tunadai robo, au tuseme kwamba basi tuletee ambayo tumeshatambua na mengine tunaendelea kuyafuatilia. Kwa hiyo kuna ule mchakato wa kutambua na kujiridhisha kabla ya kuandika barua. Vinginevyo tukikurupuka tutaumia sisi wenyewe. Lakini cha pili ni kujua zile victim of the, kwamba majeraha, trauma zile tunazozipata tunazifidia vipi? Hii jamii tunainani vipi? Kwamba kwa sababu huu ni msiba, pamoja na kwamba umetokea karne mbili, miaka imepita, lakini bado ni msiba, bado jamii zina machungu na yale yaliyotokea. Sasa lazima tuwe tunajua namna ya ile tunaikabili vipi, na tuwezi kwamba tunaikabili on piecemeal. Tuwe na mkakati wa pamoja. Mimi nafikiri ile komiti bado ina kazi ya kutekeleza, na ikisha ikamilisha tunaenda kwa pamoja kama taifa. Na ndio maana kwamba waziri haogopi kuandika barua wala nini kwamba serikali haijashindwa, lakini kwamba inaandika barua ya kuomba nini na kuacha nini. Nafikiri tatizo linaanzia hapo. Jingine ilikuwa kwamba Ndio hilo la fidia. Jingine kwamba ni mali za wazee. Ni kweli kwamba ndio hizo tunasema cultural object ni nyingi mno, na haziko sehemu moja, ziko sehemu mbalimbali, ziko kwenye vyuo, ziko kwenye taasisi, ziko kwenye museum, ziko kwenye nini. Kwa hiyo lazima tuziratibu, tuzijue mahala fulani kuna nini, mahala fulani kuna nini, mahala fulani kuna nini. Tukishazikamilisha hizo zote, tuanze kuzidai moja baada ya nyingine, na serikali lazima iweke mkono wake katika kutekeleza hilo. Na ndio maana nasema kwamba tukienda kichwa kichwa, sisi hatuna kumbukumbu yoyote, tutaumia. Ndio maana kwenye presentation yangu nilisema kwamba tuanze huku na Father ameinani, tuanze kukusanya data sisi wenyewe, tujue kwamba hapa kwa chifu baada ya kumnyonga ni vitu gani vingine viliondoka. Je, tunajua? Tukiwa na listi ya kwetu, tukienda kule tukianza kufuatilia, hata wakituambia tuna cha kulinganisha nacho. Lakini kama una, na maana utakubali utakachoambiwa. Kwa hiyo tuanzie huku sasa. Tuanzie huku, tukusanye data, tunapoenda tunaenda na serikali tuipe data, tuipe kigezo cha kuomba, kwa sababu tutaenda tutaomba kidogo kulingana na kile kilichochukuliwa. Mimi nafikiri kwamba ndio kwamba majibu tunayapataje? Of course kwamba majibu ni mchakato, kwamba mimi nikifanya research na itapeleka kwenye wizara husika, wizara nayo inarudi. It is a chain of communication, kwamba kuna majibu ambayo naweza kukuletea moja kwa moja, lakini kuna majibu ambayo nampelekea waziri na waziri inabidi airudishe huku, si ndio? Kusudi imfikie mwananchi. Kwa sababu kwa mfano kama tunasema kwamba halmashauri itenge, mimi siwezi kuja kukuambia kwamba halmashauri nani, kwamba nitaenda nitamshauri waziri, nitamshauri mkurugenzi. Mkurugenzi ndo anatakiwa kuja kusema kwamba ile eneo mliloomba mmepatiwa, si ndio? Sio mtafiti. Kwa hiyo mtafiti kazi yake ni uhamasishaji na kuleta information na kupeleka information sehemu zinakotakiwa ili watu waweze kuchukua maamuzi. Na sisi ndio tunachojitahidi kufanya.
Asante, asante sana Profesa. Asante.
Asante. Kwa jina naitwa Henry Mariale kutoka ukoo wa Mangi Mariale. Mimi naona hizi kamati zinazokuja Kilimanjaro kila wakati wanazungumzia Wajerumani, tunaongea na Wajerumani. Tumefika hivi. Wajerumani walikuwa watawala tu na walitufanyia mambo ambayo wengine walishafanya mabaya kuliko wao. Kwa mfano Waarabu. Waarabu walitufanyia ukatili wa kutisha, lakini hatuwazungumzi hata kidogo. Ningeshauri hizi kamati ziwachanganye Waarabu katika kudai fidia na vitu kama hivyo. Asante.
Asante sana.
Kwa majina naitwa Chief Joseph Mapombe Madafa kutoka Same. Ni kweli kabisa kwamba Wajerumani wametudhalilisha pamoja na watawala wengine. Lakini pia kama tulivyosema kuna masalia ambayo tunafikiri yamechukuliwa. Lakini pia katika nchi yetu hii kule ambako wametutawala au wameishi, kuna sehemu zina alama ambazo wameziweka. Lakini pamoja na hizo alama hatujui hata kilichopo humo ni nini. Tunafikiri yumkini pengine ni mali zetu ambazo zimefichwa huko, lakini hatuna access ya kuzitumia ama kuzipata. Kuna juhudi gani za kufanya ili tuweze kujua hata hivyo vilivyofichwa ndani ya nchi ni nini ili viweze kusaidia taifa? Asante sana.
Mimi naitwa Robert Mmari. Swali langu ni dogo tu. Katika haya masalia mengine mheshimiwa, kuna mengine ambayo tumepata taarifa hapa ndani yaliuzwa. Kuna jamaa hapa tumeona picha yake kwamba alikuwa ni muuza mafuvu. Sasa tutayapata pataje haya yaliyokwishauzwa?
Swali moja la mwisho kutoka kwa mama.
Asante ndugu mwezeshaji, naitwa Mama Faraji kutoka kwenye taasisi. Swali langu ni moja tu, kwamba tunatamani sana tushirikiane na nchi nyingine kama ulivyosema, kwamba wao pia waweze kufuatilia mambo kama haya. Je, hatuoni kwamba hilo litatuchelewesha? Kwamba sisi nasi tufanye kwa juhudi zetu?
Asante sana Profesa, na dakika 3 kujibu haya maswali. Wakati huu muombe Dr. Emmanuel Temu ajiandae kwa wasilisho.
Kwanza nashukuru, ndio maana katika wasilisho langu nilisema kwamba ukoloni umekuja kwa kipindi kirefu, na ni kweli Waarabu wamefanya mengi ya kuzalisha, ikiwemo biashara ya utumwa. Sio wao tu, hata Waingereza walifanya, kwa sababu ndo walikuwa wanunua watumwa kupeleka kwenye mashamba yao, kwamba ni mchakato mrefu, kwamba na kila nchi inawajibika kivyake. Ndio maana katika wasilisho langu nimezitaja zote, lakini nikasema kwamba kwa leo nitaongelea juu ya Wajerumani. Kwa hiyo na Waarabu nao wana nani yao. Kwa hiyo kwamba tunajua kwamba kuna vipindi vya mateso, na ndio hiyo poverty tunayoiona ina misingi yake na uzalishwaji wake. Kwa hiyo mimi nilikuwa nafikiri lazima tuwe na strategies, kwamba huwezi kuaddress issue zote kwa wakati mmoja. Tunaanza na lipi, tunamalizia na lipi. Na mimi nilikuwa nafikiri kwamba tuanze na Wajerumani, kwa sababu Wajerumani wenyewe wameshaona nia ya kushiriki katika kurejeshwa. Kwa hiyo tukishaanza, ina maana tunaenda tuwe na short, yani malengo ya muda mfupi na malengo ya muda mrefu. Kwa hiyo tukimaliza huku tunaandaa na strategy nyingine. Tutakuwa tumeshajenga uzoefu, tumeshapata mbinu mpya, na tutaenda kwingine na kwingine. Na katika wakati tunafanya research kuorodhesha kote, hatubagui kwamba tunaorodhesha cha Mjerumani, tunaorodhesha vyote ambavyo vimechukuliwa. Lakini katika kufanikisha hili lazima tuwe na strategies. Cha pili, alama zilizowekwa. Ili niko very skeptical, na kuna watu wamefanya hii kutafuta tunu kwa kuangalia alama, kumekuwepo kwamba speculation nyingi, na nyingine zinatokana na sisi kutoamini kwamba Waafrika walikuwa na uwezo wa kutenda. Kwa mfano, ukienda Singida, ukienda mpaka Manyoni, mpaka sehemu zingine za Iringa, kuna mapango mengi yamechimbwa, especially yale yenye michoro ya mapangoni, na watu wanaamini kwamba ile michoro ya mapangoni ya Wajerumani. Ndugu zangu, ile michoro ya mapangoni ni ya babu zetu. Wajerumani wamekuja kututawala mwaka 1807. Ile michoro ya mapangoni ina miaka mpaka 40,000 nyingine. Nyingine imechorwa mpaka miaka 20,000 iliyopita. Kwa hiyo hiyo zilikuwa ni jitihada za mababu zetu, kwamba zile zilikuwa ni ishara za utunzaji wa kumbukumbu, zile ilikuwa ni ishara za dini za wakati ule, watu walikuwa naenda kuabudu na kufanya nini. Kwa hiyo tusije tukaharibu vitu vyetu kwa speculations, lakini kwamba kama kuna njia za kisayansi, kama mtu unahisi kuna njia za kisayansi ambazo unaweza nani, mojawapo ni penetration radar, kwamba unaweza ukaskani udongo. Kuna ukiweka mashine hapa inakupigia picha kama ya x-ray kwenda mpaka mita 20 chini. Kuna satellite image, kwamba nikichukua hapa udongo nikatuma sehemu kwamba location hii, naweza nika nani kwenye satellite ikaniletea picha mpaka mita 50 kwenda chini. Sasa kwa nini tuanze kufukua bila kujiridhisha? Mimi nafikiri tuwaamini, na hayo inayoyaeleza hatuhitaji wataalamu kutoka nje. Ni sisi sisi, ni vijana tuliowalipia ada.
Basi tuwaruhusu wafanye tafiti, watuambie kwamba hapa ni speculation, hapa kipo. Na kama kipo tutakichukua, sikipo ndani ya ardhi yetu bwana. Lakini kuliko kwenda kuharibu mazingira na kuharibu tunu zetu just kwa kufikiria kwamba kuna nini.
Asante.
Alafu kuna masalia yaliyouzwa. That is the illegal business. Hakuna biashara ya kuuza binadamu. Yote ni mali yetu. Huo umenunua, umechukua, umefanya nini? Wote ni wizi. It is looting. Yaani huyu hawezi kupata nafuu kwamba nilinunua. Wote ni wizi. Huo umenunua, huo ulizowadiwa, huo umefanya nini?